Hujambo na karibu tena mtazamaji wangu wa Kenya 54 News. Mgawanyiko wa kisiasa unaendelea kushuhudiwa kule Mount Kenya ambako ndio naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua anatoka, kwa sababu kuna kundi la wanasiasa ambalo linaongozwa na wabunge ambao wanamsupport mbunge kutoka kule sehemu za Kiharu Mheshimiwa Ndindi Nyoro ndiye aweze kuwa running mate wake William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Halafu kuna kundi lingine ambalo bado linaamini ya kwamba Rigathi Gachagua ni kiongozi mzuri na anastahili kuendelea kuongoza kama naibu wa rais na pia vile vile aendelee kuongoza kama politician ambaye ndio maarufu kule sehemu za Mount Kenya. Na ni jambo ambalo Rigathi Gachagua analichukulia kwa uzito kwa sababu anasema ya kwamba hii ni mbinu ya kugawanya Wakenya kutoka kule sehemu za Mount Kenya, na pia huu uongozi ambao unang'ang'aniwa kule sehemu za Mount Kenya za ukingpin, yeye hana haja na kuwa kingpin wa Mount Kenya, na yeye yuko chini ya rais ambaye ni William Samoei Ruto na ameridhika na ile nafasi yake. Lakini baadhi ya wabunge kutoka kule Mount Kenya sasa wameanza kumgeuka Rigathi Gachagua wakimtaka aweze kumuondokea Ndindi Nyoro pia na yeye aweze kuchukua uongozi wa kiti cha naibu wa rais wa nchi ya Kenya pale mwaka wa 2027. Rigathi Gachagua kwa upande mwingine na yeye anasema ya kwamba hilo ni jambo ambalo halitawezekana kwa sababu kwa kufanya hivyo watakuwa wanataka kuleta mgawanyiko ndani ya siasa za Mount Kenya. Kwa hivyo anawaomba wanasiasa kutoka pale Mount Kenya waweze kuungana kwa pamoja na waache kupigana vita ambazo hazina mwelekeo. Ndindi Nyoro ni mtu ambaye hajakuwa maarufu sana ndani ya siasa ukilinganisha na Rigathi Gachagua. Kwa hivyo Rigathi Gachagua anamwambia Ndindi Nyoro akuje polepole. Bado tuko mbali sana na kura za uchaguzi wa urais za mwaka wa 2027. Na mtazamaji, nataka nikuwekee video yake Rigathi Gachagua akizungumza hapo jana kuhusiana na vile ambavyo anaona wabunge pamoja na Wakenya kutoka kule sehemu za Mount Kenya wameanza kumgeuka wakitaka sasa naye Ndindi Nyoro haweze kupewa nafasi pale mwaka wa 2027. Lakini mtazamaji wangu, kabla sijakuwekea hii video, na kuomba kwanza uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi.
Please, our people, my people of this region, let's stay united and focused. Na mimi niseme, whoever has any scheme to divide this region should know that the people of this region are very intelligent people. Hii vitu inaendelea, watu hii wanaelewa ni nini. And nobody can divide this region. Nobody. And anybody who seeks to divide this region is an enemy of this community. Because our strength is in our unity and our relevance in the national political discourse is informed by our unity of purpose. We know what division did to us in 1992 and 1997. From 2002, we have never been divided. This region will never be divided. Leaders may go here, here, lakini hao wananchi hao ni watu werevu sana. Elections are over. Yeah? And I would like us to close that debate. Hiyo debate nani alipiga kura wapi tuachane naye. Because hakuna mtu alifanya makosa kupigia Jubilee. Hakuna mtu alifanya makosa kupigia UDA. Hiyo ilikuwa ni mchezo ya siasa. And it's democracy, mtu apiga kura pahali anafanya nini? Hata sisi zote tukipiga kura pahali moja, hii uchaguzi haitakuwa na utamu. Hii mashindano pia ni mzuri.
Mtazamaji, pia kuna baadhi ya wabunge ambao wameweza kuzungumza wakisema kwamba wao wanamtambua Rigathi Gachagua kama ndiye kingpin wao ama ndiye mtu ambaye wanamwangalia kama mfano pale Mount Kenya. Kwa hivyo wao hawatishiki na wako nyuma ya Rigathi Gachagua, watamsupport kuanzia saa hii mpaka hata achukue tena uongozi wa unaibu wa urais pale mwaka wa 2027. Nataka nikuwekee video pia ya mbunge kutoka kule sehemu za Mount Kenya akizungumza kuhusiana na vile ambavyo wao hawatabanduka kuendelea kumsupport Rigathi Gachagua. Hebu sikiza mtazamaji wangu.
The highest office that we have in this region is the office of the deputy president. Na hau niho tũrĩ. Ihinda rĩa siasa rĩu nĩ ithiru. Ndeto cia gũtinda ũkĩra ũrĩa ũngĩ anga warĩ kũ anga ũtarĩ kũ, ndeto icio nĩ thiru. Rĩu tũrenda kĩrĩma kĩnyitanu kĩnyitithanie nĩ deputy president. Ũrimũ wa gũtinda ũkĩra ũrĩa ũngĩ ndwarĩ witũ, we ndwarĩ wa gwitũ. Rĩu tũrĩ twaninire ũhoro ũcio. Rĩu ithuothe tumĩte Rigathĩ wa Gachagua thutha, tukiuga rĩu nĩ twatiga maũndũ macio. Together we are. Karanga, we really want to thank God for you. This far the Lord has brought you. And you know I'm a campaigner of the boy child. So when I see a boy child who has brought himself from nothing to something, because from what you said, the Lord has lifted you from bottom up. When we see you and from Ndumberi and what is happening there and the illicit brew around there, and the Lord has helped you to get out of that, we are forever grateful. So when you start nurturing our children, we can tell you that you are helping us bring us from bottom up. I really want to work closely with you as we try to see how we can help and redeem this issue of our children.
I would also want to emphasize the leadership of Mount Kenya region, that we have gone a very thick route to be where we are. Let us stand united. Let us respect the leader that is at the topmost, and let us give him peace.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa kutoka kule sehemu za Mount Kenya ambako kumeanza kuwa na mlumbano wa kisiasa, kwa sababu kuna baadhi ya wanasiasa ambao wanamsupport Rigathi Gachagua, alafu kuna wengine ambao wanaegemea upande wa Ndindi Nyoro. Na wale ambao wako kwa upande wa Ndindi Nyoro, mtazamaji wangu, ukiangalia ndio wengi zaidi kuliko wale ambao wako kwa upande wa Rigathi Gachagua. Hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section, mtazamaji wangu. Je, wewe una support Ndindi Nyoro achukue uongozi wa Mount Kenya ama achukue hiki kiti cha Rigathi Gachagua mwaka 2027, ama unaonelea tu Rigathi Gachagua aendelee tu kama vile ambavyo anaendelea kwa hivi sasa? Na mtazamaji, nakukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi. Usiende mbali kwa sababu nitakuwa ninarudi na mengi zaidi ya kukufahamisha.